Naam, tuelekee kwingineko ambapo mashirika ya kidini kutoka kaunti ya Kakamega kwa sasa yanatoa taarifa kuhusu ubomoaji wa nyumba unaoendelezwa katika eneo la Milimani, kaunti hiyo ya Kakamega, wakilalamikia jinsi shughuli hiyo inavyoathiri wakazi na wafanyikazi wa eneo hilo. Aidha, makundi hayo yanadai kwamba shughuli ya ubomoaji inalenga watu binafsi huku wakitaka haki itendeke. Kauli za viongozi hao zikijiri huku miongoni mwa walioathirika na ubomozi huo akiwa waziri wa zamani Amina Mohamed.